Msikilizaji mpenzi, tena wewe unayependwa sana na Bwana, tena niko mbele ya redio yako ambayo unaisikia kila siku tunapoandamana pamoja na wewe katika safari yetu ya matumaini, ambayo ni safari ndefu ya miezi miwili toka ikulu ya Babeli hadi kwenye kisanga kiitwacho Patmo. Mungu akubariki na akujalie tena tupate kuingia katika somo lifuatalo baada ya kuweza kumaliza pamoja na wewe somo la 14 ambalo lilikuwa linasema utawala wa nne wa dunia wajitokeza. Utawala wa nne wa dunia wajitokeza. Na tuliona ya kwamba utawala huu ni utawala wa Kirumi ambao ulitawala dunia yote tangu mwaka wa 168 kabla ya Kristo hadi mwaka wa 476 baada ya Kristo. Na hapa tutaingia sasa katika somo lingine, kwa sababu tuliona ya kwamba huyu mnyama alikuwa na pembe 10, na hizo pembe 10 hatukujua kwa kawaida ni vitu gani. Na leo ndio itakuwa siku ya kuzungumzia hizo pembe 10. Ninakushukuru kwa sababu ulijua ya kwamba huu ufalme, maandiko inasema utakanyaga na kuvunja vunja na meno yake ya chuma yatatafuna, yatakula dunia. Na tuliona namna gani utawala wa Kirumi ulikula dunia kabisa, na mpaka sasa watu hawawezi kupoteza hayo katika akili zao. Leo tutajifunza pembe 10 za mnyama wa nne. Somo la 15 linasema pembe 10 za mnyama wa nne. Tena unakuwa mbele yako na mchungaji msaada wa Merimeri Decor. Endelea kuniombea ili shetani asipate nafasi ya kunizuia, na wewe pia na kuombea ili shetani asipate nafasi ya kukunyima kusikiliza somo hili nzuri ambalo linakuwa ni safari ndefu. Tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ungali pamoja nasi. Tulianza pamoja nawe safari, usituachie njiani. Tukubalie kwamba dhambi zetu zifutwe na Roho Mtakatifu apate nafasi ya kutuongoza siku zote za maisha yetu. Kubali kwamba kupitia somo hili akili zetu zifunguliwe na tujue namna gani uliweza kutupatia neema ya kujua kitabu hiki cha Danieli, tupate kuingia katika uzima wa milele. Saidia watoto wako pamoja nami katika andamano hili hadi mwisho. Tunaomba kwa jina la Kristo Bwana wetu, amina. Somo lenyewe linasema pembe 10 za mnyama wa nne. Baada ya kugundua ya kuwa mnyama wa nne ni ufalme wa nne utakaotawala dunia yote, yaani ufalme wa Kirumi, na kuona tabia zake na hali yake iliyofananishwa na mnyama wa kutisha kabisa. Sasa tunafikia wakati wa kuvumbua siri ya zile pembe zake 10. Hapo tutarudia tena katika Danieli sura ya 7 mstari wa 7 na mstari wa 8. Inasema Danieli 7 mstari wa 7 na wa 8. Baada yake nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu na mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunjavunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikangolewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho ya wanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Hizo ndizo shairi zetu za leo, ndizo aya ambazo tutazisimamia leo. Inaonekana wazi ya kwamba kunakuwa pembe 10 ambazo zinakuwa katika mnyama huyu wa nne, na hatuwezi kuendelea bila kujua hizi pembe ni nini, na hatuwezi kubuni matafsiri kwa sababu tulishaarifiwa na tangu mwanzo wa safari ya kwamba kama Biblia haikukuambia kitu wewe unyamanze, kwa sababu Biblia inafasiria mafumbo yake yenyewe. Na Danieli sura ya 7 mstari wa 7 na wa 8 inatuonyesha wazi ya kwamba kutakuwa mapembe 10, na hizo pembe 10 kutazuka ingine pembe moja ambayo itakuwa ni ndogo kuliko zile zingine, tena ambayo itakuwa ina kinywa, ina macho, haina masikio wala pua, bali ina macho na ina kinywa. Inaonekana ya kuwa hizo pembe 10 zinaambatana, zinafanana na Vile vidole 10 ambavyo tuliviona kwa miguu kwenye sanamu ya mfalme Nebukadneza. Wakati ambapo tulisoma Danieli sura ya 2, mfalme Nebukadneza alipoota hiyo ndoto ya sanamu, ilionekana ya kwamba nayo ina miguu miwili ya chuma, lakini kwenye miguu yake inamalizika na nyao za miguu, vidole ambavyo ni nusu chuma na nusu udongo. Sasa kusudi tuwatambue hivi kama kweli namna tunavyofananisha ndivyo ilivyo, angalia Danieli sura ya 7 mstari wa 20 na mstari wa 24. Daniel chapitre 7 verset 20 et 24 inasema hivi: na habari ya zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Mstari wa 24. Na habari ya zile pembe 10, katika ufalme huo watatokea wafalme 10. Na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo, yaani huo ufalme wa nne au ufalme wa Roma, watatokea wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawaangusha wafalme watatu. Atawaangusha wafalme watatu. Yaani wale zile pembe 10, zile pembe zote 10 tuliona ya kwamba kutaanguka tatu, na zile tatu atakayeziangusha ni huyu pembe ndogo. Ni mdogo lakini yuko hodari kuliko zile zilizotangulia, na yeye ndiye ataangusha zile tatu. Na tutakumbuka ya kwamba kama vile kuna pembe, baadhi ya pembe ambazo zitaanguka na zile zitakazoendelea kusimama, vile vile tuliona ya kwamba katika ile sanamu ya Nebukadneza kuna vidole ambavyo vitakuwa ni vya udongo na vidole ambavyo vitakuwa ni vya chuma. Na hapa tunaingia sasa katika historia ili kuhakikisha unabii wa Biblia kupitia historia. Kama unabii wa Biblia hauambatane na historia, kama historia haitimize unabii, ule unabii unakuwa na wasiwasi. Twende na jambo moja moja. Huyu mnyama alikuwa na pembe 10. Ufalme huu wa Roma ulitawala tangu mwaka wa 168 kabla ya Kristo hadi kufikia mwisho wake mwaka 476 baada ya Kristo. De 168 avant Jésus-Christ à 476 après Jésus-Christ. Ukiangalia 168, ukianzia sasa 165 unaenda mpaka 476, utakuta ya kwamba ufalme wa Roma ndio uliotawala zaidi muda mrefu sana kuliko wafalme wote, na ndio maana uliwakilisha na miguu ya chuma kwenye sanamu ya Nebukadneza ya Danieli sura ya 2, kwa sababu ni miguu ndio inakuwa mirefu kuliko viungo vyote vya mwili. Na utaona ya kwamba Yesu alizaliwa na Roma tu ikitawala tangu 168. Yesu akafa, ni Roma ndio ilihukumu kifo chake. Yesu alifufuka, Roma tu ndio inatawala. Yesu alienda mbinguni, ni Roma tu ndio inatawala. Na ikafikia wakati ambapo 676 ndipo Roma iliacha kutawala. Kulikuwa nini kusudi Roma ifikie mwisho? Pembe hizo 10 zilimaanisha falme 10 zilizotokea kabla ya maanguko ya ufalme wa Rumi ya kishenzi, yaani chute de l'Empire romain. Ni mataifa ya makabila yasiyokuwa na asili ya Kigiriki wala ya Kirumi, na wanaziita peuple barbare katika Kifaransa. Yaani ni mataifa ambayo hayakuwa na asili ya Kiroma, hayakuwa na asili ya Kigiriki. Ni makabila mengine tu, kama vile Wakongomani, kama vile Wanyarwanda, kama vile Waswisi, kama vile wa Nigeria, kama vile Warundi. Wote wanaitwa Warundi, lakini kuna makabila mdogo ndogo ndani. Na ikiwa kuna mfalme ambaye ametawala, mara wanaweza kuuliza hata presidenti, rais akitawala watasema ni wa kabila gani? Oh, kumbe kabila fulani ndio iko leo kwenye utawala. Ndivyo vile nao ilikuwa. Wakati huo ni Waroma ndio walikuwa wanatawala, lakini sasa kukatokea mataifa ambao ni za ile makabila ambao haitawale, ambao haina asili ya Kirumi, haina asili ya Kigiriki.
Mwanahistoria anayejulikana kwa jina la Machiavel anatupatia orodha ya wale wafalme na namna walivyofuatana kwa kuinuka kwao. Anasema mwaka wa 351 baada ya Kristo, taifa la Waalama, yaani Waalamani, wakatokea. Wafranki nao wakajijenga kama taifa, huku wakiendelea kuwa tu huko Roma, kwa sababu Roma ilikuwa inatawala dunia nzima. Ikiwa hawakuwa katika ufalme wa Roma ingiliwalazimu waende mbinguni, lakini kwa sababu wote wako duniani na dunia inaongozwa na Warumi, na walitoka mahali walipokuwa wanaishi. Kuna mwanahistoria mmoja ambaye alisema ya kwamba hali ya mazingira ilibadilika mahali walipokuwa wakiishi, wakakimbiliza kutafuta uhifadhi katika miji, na huko wengi wao wakaingia Roma, katika mji wa Roma kabisa, na wengine katika miji mbalimbali ya maeneo ya Ulaya, yaani wakajigawanya gawanya, ni wengi sana. Lakini walipokuwa wanafika, Waroma wanawaona wanakuja kwa wingi, wanatishwa, wanajiuliza hawa watu wanakuja kufanya nini? Hawakuja kwa vita, wanakuja tu ni uhamiaji, ni migration, wanakuja tu ni uhamiaji tu, wanahamia hapo. Lakini wanapohamia pale, wanakuwa na uongozi wao wote pamoja nao, utawala wao wote pamoja nao. Yaani mu 351 njo wa Franc na wa Alama wakatokea. Mu 406, 406 baada ya Kristo, wa Burgondia na Waswevu na Wavandali nao wakajipanga, nao wakawa mataifa matatu, nao wanaotafuta uhuru wao na kujiongoza wenyewe, le Burgonde, le Sueve et le Vandale. Na mwaka wa 408 baada ya Kristo, Wavizigoti nao wakajiundia uongozi pia, pale ni 408. Na mwaka wa 449, 449 baada ya Kristo, Wasaksoni nao wakaamua kujitwalia utawala pia, Wasaksoni, les Saxons. Na mwaka wa 453 baada ya Kristo, 453 après Jésus-Christ. Donc wengine wanasema 453 de notre ère, wa Ostrogoti na Walombardi na Waheruli nao wakajijengea kuwa taifa la pekee. Yaani kila pale kukatokea ndani makabila hayo matatu yakajijenga kuwa mataifa matatu mu 449, les Lombards, les Ostrogoths, les Herules. Na hapo sasa mataifa haya yote yakaenea 10, sawasawa na hayo mapembe 10, sawasawa na hivyo vidole 10 vya sanamu ambayo Nebukadneza aliiona. Walikuwa hawakutoka kwa Warumi, hawakutoka kwa Wayunani, lakini wanajijenga kijiografia katika ufalme tu wa Kirumi. Yaani sawa gisi watu wanaweza kuja na wanaingia mahali penu, wanajipatia eneo, kama vile Waisraeli walipokuwa kule Misri walikuwa na eneo lao linaloitwa Gosheni. Nao ndivyo walivyojijenga. Ehe. Historia hutuonyesha ya kuwa kuanzia mwaka wa 395 baada ya Kristo, 395 après Jésus-Christ, baada ya kifo cha mfalme anayeitwa Theodose wa kwanza, Theodose Premier, ufalme wa Roma uligawanyika sehemu mbili, ufalme wa Roma ya magharibi na ufalme wa Roma ya mashariki, ambazo ziliongozwa na wafalme wawili, lakini wakihusiana katika maamuzi mbalimbali, wakiwa na katiba moja wote. Yaani ni utawala, yaani tawala mbili, lakini katika ufalme mmoja. Na hapo zikajigawa kuwa falme mbili sasa, lakini zinapokuwa na katiba moja, zinapokuwa kama vile zinahusiana, kama vile zinashauriana, hadi wakati Justino au Justinien aliziunganisha tena kwa sehemu katika karni ya 6 kabla upande wa magharibi haujaanguka lote na kutoka chini ya uongozi wa Constantinople. Sababu Constantinople ndio ilikuwa uongozi wa serikali yote ya Kirumi ya dunia nzima wakati huo. Sasa ikajiondoa, utawala mmoja ukajiondoa ukaenda huko, lakini wakati ambapo Justinien alikuja akajaribu tena kuziunganisha, lakini ikashindikana. Mwaka wa 300 ilikuwa ni 300 ndiyo kati ya 382 382 hadi 418 418, utawala uliopo Ukafanya makubaliano pale pale na Wavisigoti. So unaona ya kwamba Wavisigoti ni moja wa wale wa peuple barbare, ni moja wa zile mapembe 10. Sasa wakafanya makubaliano nao na kuwaruhusu kukaa katika maeneo ya Waroma. Pale pale wa Frank nao pia walipewa ukubali hii na kisha wakapokea mamlaka na uwezo wa kuwa kama raia binafsi, na wakapewa misheni ya kulinda mipaka ya kaskazini mashariki mwa Gaul. Ndio bana unakumbuka kuna watu ambao walisoma kwenye masomo, kuna titre ya katika historia inasema Le Franc en Gaule. Huko ambako walikuwa wamepewa kuishi huko, walikuwa wanawaita Les Gaulois. Ni ule ufalme wa magharibi ndio ulianguka mwaka wa 476 sasa. Yaani wakati Roma tunasema ile la chute de l'empire romain, c'était la chute de l'empire romain d'Occident mwaka wa 476. Na ule wa mashariki sasa ulienda kuanguka mwaka wa 1453 baada ya Kristo, 1453 ndio Empire Romain d'Orient ilienda kuanguka, wakati ambapo majeshi ya Constantinople ilienda kushindwa mbele ya Ottomani. Na hiyo Constantinople ilikuwa ni mji mkuu wa ufalme wa mashariki, sasa ikashindwa mbele ya Ottoman, na Ottoman ulikuwa ni utawala wa Kiarabu. Ninaamini ya kwamba hapo kwanza unapima pata picha kidogo, hatuna muda wa kuweza kuenda ndani kinagaubaga ili upate kuelewa zaidi, lakini kupitia tu kile ambacho ninakisema, kiwa ulipata neema ya kupata historia shuleni, unaweza kupata chembe fulani fulani za kukukumbusha kitu gani ambacho kilitokea. Kuna wanatuambia tena ya kwamba pembe hilo liliinuka baada ya zile 10. Kumbuka ya kwamba pembe ndogo ambalo tunaliona sasa, tunataka liona baada ya hizi pembe 10 kueleweka namna gani ziliingia, na kupitia hizo ufalme wa kipagani wa Kirumi ambao ulikuwa ni wa kipagani na ni wa kisiasa peke yake ukaanguka. Sasa kukainuka pembe moja ambalo lilikuwa tofauti. Lile pembe lilikuwa tofauti na mapembe mengine. Lile pembe ni pembe gani? Kwa sababu kila pembe ni ufalme, maana yake huu nao ni nini? Ni ufalme. Ikiwa unaelewa historia vizuri bila kuwa na ushabiki, utaelewa ya kwamba baadaye, baada ya hizo falme kuondoka, zile peuple barbare kuisha, kuliinuka ufalme mmoja ambao ulikuwa ni ufalme wa Vatikano, ambao ni ufalme wa kipapa, ufalme na uongozi wa upapa. Ulikuja kujaje? Utaitambua hapo mbeleni. Pembe hilo ndogo tuangalie kweli kama linaambatana na wazo la Vatikano. Sio sisi peke yetu tutakaofikiria, lakini tutahakikisha hata kwa historia. Pembe hilo liliinuka baada ya zile 10, si hivyo? Ni utawala utakaoinuka baada ya makabila hayo 10 ambayo yaliyosababisha kuanguka kwa Roma ya kipagani. Hayo tunakubaliana. Pembe hilo lilikuwa ndogo, zingine ni pembe za kawaida, lakini hilo lilikuwa ndogo. Utatambua ya kwamba hili jiji la Vatikano ndilo jiji ndogo. Soma katika vitabu au ende kwa mtandao, uliza wakuambie jiji la Vatikano. Utapata msemo unaosema urefu wa juu, yani tout au plus wa jiji la Vatikano ni mita 1045, 1045 metre. 1045 metre njo longueur, na upana wake ni mita 850, 850 metre njo largeur ya muji. Muji mzima iko na 1000 metre ya urefu. Yaani muji wetu wa Goma ni mkubwa, muji wa Kisangani ni mkubwa, hata muji wa Bunia unaweza kuwa mkubwa. Utaangalia hata muji wa Bukavu ndio mkubwa tena zaidi. Usishangae kusikia kwamba mji wa Butembo unakuwa mkubwa kuliko jiji la Vatikano.
Kwa sababu gani? Historia inasema eneo lake ni 0.44 kilomita mraba, 0.44 kilometre carre, ambalo linaifanya kuwa jimbo ndogo zaidi ulimwenguni, na inakaliwa na theluthi moja ya uso wake kwa ujenzi wa kanisa. Yaani entere ya lile jiji wanajenga katedrale ile Basilique Saint Pierre, lile katedrale kubwa ya kwanza iliyojengwa. Utakapoendelea mbele tutatambua ilijengwa vipi. Ambaye aliijenga ni mfalme Konstantino, ambaye aliijenga ni mfalme Konstantino. Zingatia kwanza hilo, ambaye alikuwa ndiye Kaisari wa Kirumi mpagani, ambaye aliijenga kwa madhumuni yake akiwa na maslahi yake binafsi. Hiyo utaitambua baadaye. Na ikiwa hili jiji linaonekana wazi ya kwamba ni ndogo, ngoja niendelee kusoma maneno ambayo inaandikwa na huyu mwanahistoria. Anasema Vatikani haina ufikiaji wowote wa asili wa baharini au hata sehemu ya asili ya maji. Haina unafuu mkubwa. Mwinuko wa chini kabisa ni mita 19 na mwinuko wa juu zaidi ni mita 75. 75 metres d'altitude. Na kama inaweza kuwa nafasi kwenye kuko mwinuko ya kidogo ni 19 metre. Hayo tu ni maelezo tunayoyapata kwenye waandishi wa historia, watu eleze namna gani jiji la Vatikano ni ndogo kabisa kuliko miji yote ya ulimwenguni. Lile ni pembe ndogo, lakini hayo ni maeneo tu. Je, pembe ndogo jiji la Vatikano ambao ndio muji pale kunakaa nani? Wakati ambapo mnasikia watu wanakuwa wanasema ya kwamba Ukraine unapigwa na Rusia, je, kweli ni muji, ni nchi ndio inapiga ingine, au ni binadamu wanaokalia hiyo nchi ndio wanapigana na binadamu wenzao? Na ndio maana tunaposema eti Vatikano ni ndogo, lakini itakayotenda mambo si hiyo Vatikano, bali ni watawala au mtawala wa Vatikano. Hapo unanielewa? Hili linakuwa sasa ni pembe la 11, kwa sababu lile pembe la 11 limekuja kujiongeza kwa yale mapembe 10. Tena liko tofauti na zingine. Vipi? Hata kama lilikuwa ndogo, lakini pia lina utofauti. Utofauti wake unatokana na nini? Mwaka wa 330 baada ya Kristo, 330 après Jésus-Christ, wakati ambapo mfalme Konstantino aliamua kutoa kiti chake cha enzi kinachokaa Roma na kukihamishia Byzance palipoitwa baadaye Konstantinopo. Hapo ndipo mwisho wa utawala wa ufalme wa Roma ya Magharibi ulionekana wazi. Na hapo mwandishi mmoja wa kihistoria anayeitwa Adolf Harnack, huyu ni mwanahistoria, anasema, ninamnukuu: na wakati huu ufalme wa Magharibi ulianguka mikononi mwa makabila ya Ujerumani, askofu yaani eveke wa Roma aligeuka kuwa na muhimu zaidi. Alitimiza haraka uongozi wa kiroho na ule wa kisiasa kwa pamoja. Na ule wa kisiasa kwa pamoja. Kwa njia hiyo, kanisa la Kirumi likachukua nafasi ya ufalme wa Roma ambao hadi sasa unaendelea. Ufalme haukupotea, lakini ulibadilika. Mwisho wa kumnukuu. Huyu ni mwanahistoria, mwandishi ambaye anaitwa Adolf Harnack. Wende utatafuta katika vitabu vyake utasikia maneno yake ya kwamba utawala huu wa Kirumi haukuwa kwamba unaondolewa, lakini ulibadilisha mfumo wake. Ulikuwa ukiongoza kiserikali peke yake. Hizo pembe 10 zilizotangulia zilikuwa na mamlaka ya kiserikali peke yake, lakini sasa hili pembe lingine ambalo ni ndogo tena tofauti na zingine linakuwa na mfumo wa uongozi kidini tena kiserikali, yaani mamlaka ya kisiasa na mamlaka ya kidini.
Tuangalie mwingine mwandishi ambaye anaitwa Alexander Flick. Huyo Alexander Flick anasema hivi. Yeye ni mwenye elimu wa kihistoria. Inaomba uelewe ya kwamba yeye ni historia wa kuenea. Anasema kwa ajili ya kuanguka kwa Roma ya kisiasa kukatokea ufalme mkubwa wa kiakili kwa mfano mkubwa wa kanisa la Kirumi. Ninarudia, kwa ajili ya kuanguka kwa Roma ya kisiasa kukatokea ufalme mkubwa wa kiakili kwa mfano mkubwa wa kanisa la Kirumi. Mwisho wa kumnukuu. Haya si maneno yangu, ni maneno yake. Na hapo tunaona ya kwamba kweli kumbe hili pembe ni la 11. Ni ufalme uliotokea wa 11. Si kwamba ulivunja zile zingine, bali ulitawala pamoja nazo, ila kuna jambo lingine ambalo lilitokea, msemo unaosema pembe hilo litawaangusha wengine watatu. Pembe hilo litaangusha zingine pembe tatu. Yaani ufalme huu utaangusha wafalme watatu. Inamaanisha nini? Baada ya haya makabila 10 kupata nafasi ya kujitawala na kuwafukuza wenyeji wa maeneo haya waliovamiwa, ufalme wa Roma ukaanguka bila vita. Sio kwamba uliondolewa, bali ni kama uliendelea kuweko, lakini ukififia, na yale mataifa yakapata nguvu kwa kufanya makubaliano nao. Unaona ya kwamba wakati ambapo waliona wanashindwa, watu wenyewe kwa uoga walianza kuondoka maeneo kwa kuwaogopa. Raia wa Roma wa kawaida, raia wa Roma wa kuzaliwa, raia wa Roma walioupata kwa kununua, wakaanza kutoka polepole na kufanya uhamiaji nao kwa siri na kukimbia, kwa sababu walisema hapa kunanuka vita. Sasa ufalme wa Roma ukafanya mapatano na wale ambao walikuwa wanaozaniwa ya kwamba ni maadui, wale wa Peuple Barbare, ili nao basi wajisikie huru katika hiyo dola, wajisikia kwamba nao wako wanahesabiwa. Na hapa hakukuwa tena fujo, lakini ufalme wa Roma ambao ulikuwa unajulikana ukaenda ukififia, na wale zile pembe 10 zikaenda zikiinuka. Hakuna tena mamlaka ambayo inaweza fuata ambayo itaweza kutawala ulimwengu wote kiserikali kama vile Roma ilivyokuwa hapo mbele. Hapana. Waroma walipoona ya kuwa wamepoteza mamlaka ulimwenguni, walifanya sasa njama ya kuyafanya hayo makabila yakubaliane na dini ya Kikristo na desturi za Kirumi. Hapa unisikilize vizuri, kwa sababu wakati huo ni Roma ndiyo iliyokuwa ikidhibiti, ikishikilia mikononi dini ya Kikristo, kwa sababu utaona hapo mbeleni namna gani iliipata. Wakafanya kwamba hata wao wanakosa mamlaka, lakini dini ya Kikristo iingie ndani ya hao mataifa. Vile vile desturi na mila ya Kirumi nayo iingie ndani yao. Ndio maana utaona hata leo miongoni mwa makabila yote ambayo yanakuwa ulimwenguni muna baadhi ya desturi za Kirumi ambazo ziko mpaka leo. Kwa mfano, desturi ya kufikiria kwamba kwenye mtu akifa anaenda mbinguni. Hiyo ni desturi ambayo ilikuwa ni Warumi, ya kwamba ukifa haupotei, bali unahama kwenda angani na unaenda kujichagulia mahali fulani kwenye sayari fulani ambako utakaa. Hiyo mpaka leo ingali ndani ya vichwa vingi, na mpaka sasa kuna wengine ambao wakiona ninakumbuka nilifika mahali nilisikia habari ya kwamba mahali fulani pa kuzikia watu wanapandika eti ni chemin du ciel. Yaani unajiuliza mtu namna gani anaenda kufa, lakini wanasema anaenda mbinguni. Hizo ni desturi za Kirumi ambazo watu wengi walizirithi, na hiyo ilikuwa ni njama za Rumi kusudi ikishindwa kiserikali isishindwe kimila na isishindwe kidini. Sasa uangalie namna gani dini hii ya Kikristo ilianza kuwa ya Kirumi, kusudi uielewe hapo. Mauaji ya Wakristo baada ya Yesu kwenda mbinguni, Wakristo walianza kuuawa, na aliyeanza kabisa anaitwa Kaisari Nero. Nero aliwaua watu tangu mwaka wa 54 hadi 68, 54 mpaka 68. Yakaendeleshwa na Domitien.
Mwaka wa 81 hadi 96, de 81 à 96. Kisha Trajan naye akaendelesha tangu 98 mpaka 117, 98 hadi 117. Baadaye Marc Aurel naye akaendelesha mwaka wa 161 hadi mwaka wa 180, 161 hadi jusqu'à 180. Akafuatia Valérien. Valérien naye akawaua Wakristo tangu 257 mpaka 258, yaani 257 hadi 258. Hatimaye Diocletiano naye ambaye alikuwa ni baba yake na Konstantino akawaua watu tangu 303 hadi 313, lakini akafa mwaka wa 306. Hati aliyoiandika, barua aliyoiandika, karatasi aliyoiandika inayosema Wakristo wauawe ilikuwa imewapangia miaka 10 ya kuuawa tangu mwaka wa 303 hadi mwaka wa 313, na akafa mwaka wa 306. Mwanawe Konstantino akatawala na akamalizia mauaji ya baba yake, kwani ilikuwa ni hati iliyoandikwa na haiwezi kubadilika, sherti ifikie mwisho wake. Na mateso ya Wakristo hata hivyo hayakudhoofisha Ukristo kwa muda mrefu, bali yaliimarisha jumuiya za Wakristo, jambo ambalo linamfanya mtetezi mmoja ambaye wanamuita Tertullien. Nikisema ni mtetezi, Wafaransa wanamuita apologete. Alisema hivi: damu ya mashahidi wafia dini ni mbegu ya Wakristo. Yaani ulikuwa unamuua mmoja na wengine wanaota, unamuua mmoja mwingine anaota. Na huyu aliyesema hivyo, huyu Tertullien alikuwa na sababu ya kweli kabisa ya kusema hivyo, kwa sababu badala ya kusema Wakristo wapunguke wanapokuwa wakiuawa, wengine walikuwa wanajiunga katika Ukristo kwa sababu ya kuona imani yao. Sasa angalia namna gani Ukristo ulienda kuwa dini ambao Roma iliifanya kuwa yake. Mnamo mwaka wa 313 baada ya Kristo, amri ikatolewa hapo Milan iliyotangazwa na Konstantino wa kwanza ambaye ndiye Constantin Premier, mwana wa huyo Diocletiano. Na huyu ni hata kama yeye aliitangaza, lakini pia mfalme wa mashariki naye ambaye alikuwa anaitwa Licinius naye alikubaliana na hiyo na akatangaza baada ya Konstantino, hata kama Konstantino alienda kumuondoa mpinzani huyo akamuua baadaye. Mwaka wa 313 amri hiyo ilianzisha uhuru wa ibada kwa Wakristo, ikiwa hatua ya kwanza ya kuleta suluhisho kwa matatizo yanayohusiana na usalama na pia mali ya raia. Kwa sababu ya hii mauaji ya Wakristo, Wakristo wengi walikuwa wanaanza kuhama, kukimbia kabisa, wanatoka katika maeneo ya miji, wanakimbilia vijijini katika milima, na wengine wakaanza kuvuka hata bahari bila kujua wanaelekea wapi, waone kama Mungu anaweza kuwapatia hata nafasi ambapo wanaweza kujikinga hayo mauaji. Na ingawa ufalme huo ulikuwa wa Wakristo wachache sana wakati huo, kwa sababu wote walikuwa wamekimbia, Konstantino aliamua tu mwenyewe kwanza kuwa Mkristo alipokaribia mwisho wa utawala wake. Konstantino akajifanya kuwa Chretien. Na hapo uanze uzingatie ya kwamba hapo ndipo kulipotokea sasa mwanzo wa ufalme wa dini hii kuanza kuwa dini ya nini? Dini ya serikali. Kuanzia hapo na kuendelea, Ukristo uliendelea kukua, yaani kukomaa katika ufalme hadi ikawa dini rasmi pekee chini ya utawala wa Theodose Premier, ambaye mwaka wa 392 Mutruasa yeye alipiga marufuku dini zote za kipagani na wafuasi wao kwa upande wao wakateswa na dini mpya iliyotawala ambao ni dini ya wanani? Ya Wakristo. Kwa sababu wamekamata dini ya Wakristo walioteswa, wao ndio walikuwa wanawatesa, lakini sasa hiyo dini wanaifanya kuwa ndiyo dini ya serikali. Hapa ninakuwa na kitabu kinachoitwa Qui dominera le monde. Hiki kitabu ambacho kiliandikwa na Pierre Lanares. Ninataka kukusomea nacho ili wapate kuelewa nini kinachoandikwa humo. Hicho kitabu Hutuelezea namna wafalme wa mataifa haya yaliyosababisha anguko la Roma walianza kujiunga mmoja mmoja kwa imani ya Kikatoliki kusudi wapate kujulikana na Vatikano, yaani utawala wa upapa, kama wafalme halisi. Kwa sababu wakati ambapo mfalme wa Rumi alikamata Ukristo kama ndio dini ya serikali, watu wakaanza kuogopa, wakasema kumbe ukitaka amani ujikaze kuwa Mkristo. Kama unakuwa Mkristo pale pale utakuwa rafiki wa serikali. Ijapokuwa waliogopa wote serikali kwa sababu makaizari waliwatesa sana watu kule kuwaua. Na unajua unakumbuka nimekutajia majina ya watu namna gani walifanya mauaji wale makaizari wote hadi kufikia Konstantino. Ulikuwa unakuja wanakunasa, wanasema unaenda kufa, hakuna kukurudisha nyuma. Walirithi yale yale. Ndio maana mtakuta ya kwamba walisema huyu mnyama ambaye ni wakutisha, meno yake ni ya chuma, lakini usisahau makucha yake ni ya nini? Na huyu mnyama alikuwa na uwezo mkubwa wa utawala, kwa sababu zile zile tabia za hayo mafalme yaliyotangulia alikuwa nazo, naye alikuwa na amri yake ambayo haiwezi kubadilika hata kama hakuitangaza, kwa sababu wote waliokuwa wanaenda kuuawa mbele ya Kaisari ilibidi kwanza waende wamsalimie katika Kilatini, ndipo waende kufa. Wote ulikuwa unaenda kufa mbele ya Kaisari na wanakuweka wanakufungia gunia nyeusi kwenye kichwa, yani kinafunika gunia linafunika kichwa chako, linafungia kwenye shingo, wanakupeleka bila kujua wanaelekea wapi. Ndio wanakuelekeza en face, wanakuelekeza usoni pa Kaisari, ndipo unamwambia katika lugha ya Kilatini, Ave Kaisari morituri te salutant, yaani salamu Kaisari, atakayekufa anakusalimu. Na hapo baada ya kumsalimia wewe utakayekufa, kutakuwa upanga utakaopita kwa shingo lako bila kusita, na kichwa kinatumbukia katika gunia, kwa sababu kinafunikwa na gunia. Watu waliogopa sana kwa sababu mauaji yalikuwa ya kikatili kuliko mataifa mengine, kuliko mafalme zingine zilizotangulia. Na ndiyo maana wafalme wa zile peple barbare, wafalme wa zile pembe kumi, wafalme wale kumi, wafalme wa Wafra, wa Alama, wa Burgonde, wa Sweve, wa Heruli na wengine wote walianza kutishwa na kusema kumbe naomba kujiunga na hii imani tusije tukapata cha mtemakuni. Mwandishi Kido Minerale Monde, kitabu hiki kinasema hivi: Clovis yule mpagani mkuu wa Waalamani hakujulikana hata na Kaisari hata na Papa, akaamua kuwa Mkatoliki na askari wake, yaani askari wake wote wakawa Wakatoliki pamoja na yeye. Akabatizwa katika mto Reims siku ya Krismas, yaani siku ya Noeli ya mwaka wa 496 baada ya Kristo, mu 496 mu Noel njo alibatizwa. Si kwamba anaamini, lakini anabatizwa kusudi utawala wake ujulikane na upapa, asije akapigwa vita. Unaona ya kwamba utawala ulikuwa ni wa kisiasa hapo mbeleni. Hivi Roma ya kisiasa imeanguka, sasa Roma inaanza kutawala kidini kupitia haka kapembe kadogo, yaani utawala wa kipapa na jiji lake Vatikano. Hii ni hatua ya ustaarabu ya Ulaya kupitia mabadiliko ya mahusiano ya kisiasa na kidini. Clovis atakuwa mfalme pekee wa Kijerumani ambaye amekuwa Mkatoliki. Ndiye mfalme wa pekee wa Kijerumani ambaye anakuwa Mkatoliki katika Ulaya ya Magharibi. Mwisho wa kunukuu masemi ya Clovis, tafadhali masemi ya Kido Minerale Monde. Lakini kuna kuwa jambo lingine ambalo linaonekana hapa. Mwaka wa 732 baada ya Kristo, Charles Martel, kiongozi wa Wafranki. Unajua ule alikuwa ni kiongozi wa Waalama. Sasa huyu ni kiongozi wa Wafranki. Deja mapembe pembe mbili zile. Kiongozi huyo wa Wafranki akawa shujaa wa Ukristo wa Magharibi. Kwa sababu gani?
Kwa sababu alipata ushindi dhidi ya Waarabu pale Poitiers. Poitiers, hapo ndipo alipigana na Waarabu na akawashinda. Pale pale akawa mashuhuri, akakuwa shujaa wa Ukristo kwa sababu anawashinda Waarabu. Na mwanawe ambaye anaitwa Pepin le Bref alianzisha uhusiano wa karibu na upapa, na akiwa ametiwa mafuta na mwakilishi wa papa. Unaona anayeanza kupaka wafalme mafuta, anayetia wafalme mafuta anakuwa nani? Ye papa akatuma delege, anatuma mwakilishi ambaye alimupaka mafuta kuwa mtawala, na akataka kuunganisha mataifa ya magharibi chini ya ustaarabu wa Kikristo wa Kijerumani. Siku ya Christmas ya Noeli mwaka wa 800, Charlemagne mwana wa Pepin le Bref naye alitawazwa kuwa mtawala, alitawazwa naye kuwa mfalme na nani pia? Na Papa Leon. Unaona? Papa Leon ndio anamfanya kuwa nani? Kuwa mtawala. Na nikwambie ndugu yangu, hata leo hakuna mfalme yeyote, hakuna rais yeyote ambaye anaweza kuwekwa madarakani kisha akae tu mwaka mzima bila kwenda kupokea rasmi utawala kwa utawala wa kipapa. Ilianza tangu wakati huo, na hiyo ndiyo maana ya pembe ndogo kuwa juu ya wote na kutawala wote, na iko tofauti na wote. Tangu sasa falme za dunia ni za kanisa la Roma na ndilo linaimiliki. Ninarudia haya mazungumzo ya kitabu hiki kinachoitwa Qui dominera le monde. Ukitaka kukisoma utasoma ukurasa wa 83, 83e page. Inasema tangu wakati huo mpaka leo mwenyewe anasimamishaka au anatawaza wafalme ni utawala wa kipapa. Hata kama mnamchagua, sherti aende kutafuta idhini huko Vatikano. Na huo ndio ukweli wenyewe. Kama utakuwa umekuuma basi pole sana, lakini ndio ukweli halisi. Kuna mwingine ambaye anaitwa Otto de Freising, ni mwandishi wa historia wa karne ya 12. Alisema hivi: utawala wa kidunia ulipitishwa kutoka Babiloni hadi kwa Wamedi, kisha kwa Wagriki na hatimaye kwa Waroma kabla ya kupitishwa kwa Wafranki kwa jina la Waroma. Kumbe kweli Waroma tena ndio waliopatia Wafranki mamlaka, hata kama Wafranki walijileta, lakini tena Waroma ndio waliopatia mamlaka. Les Francs, wale ile pembe moja ambayo inaitwa Wafranc walipewa na nani sasa? Na Waroma pia. Sasa yale mataifa yaliyopigana na utawala wa kipapa juu yao, nitapenda sasa uwepate kujua mwisho wake ilikuwa nini, kwa sababu hapa ni utawala wa kipapa sasa ambao ndio pembe ndogo unaoanza kutawala zile pembe zingine 10. Tungali tunakumbuka ya kwamba walisema pembe tatu zilianguka. Angalia, mfalme wa Ujerumani wakati fulani alipojua ya kwamba anatawaliwa na utawala wa kipapa, wakati fulani aliitwa na papa akakataa kwenda, akasema haiwezekani, si vile kiongozi wa dini akuwe anatuita sisi ambao ni viongozi wa majeshi. Akafanya kiburi. Alipofanya hicho kiburi, mimi na wewe hatujui. Alishangaa majeshi yamemuteka, hakujua yalifika katika eneo lake namna gani, katika himaya yake bila yeye kujua. Lile jeshi la kutoka Roma lilimuteka mpaka Roma, akajikuta yuko mbele ya papa wa Roma bila yeye kujua wala kutaka. Na papa alikataa kumuona mpaka wakati ambapo walikuwa wamemnyoa nywele na wembe na kumvua viatu, akaja akitembea kwa magoti mbele ya papa, na papa akikaa kwenye kiti chake cha enzi akiomba msamaha na kutubia dhambi aliyoifanya ya kukataa kuja kujibu kwa aliko la papa. Na hapo ndipo papa akampa sasa mamlaka yake rasmi ya kuwa mfalme wa Ujerumani.
Ndio maana Wajerumani hawezi kucheza na utawala wa kipapa. Historia hiyo wanaijua vizuri sana. Angalia sasa hawa wengine, Waheruli, Wavandali na Waostrogoti walikataa kutawaliwa na utawala huu wa kipapa. Miongoni mwa hizo peple barbare, miongoni mwa hao mafalme ambao walikuwa wamezuka kwa kuweza kuangusha utawala wa kipapa, hawa Waherule, Wavandale na Waostrogoti walikataa, na hiyo kutia moyo wao kuwa mgumu. Ninataka uelewe ya kwamba kuna mwaka wa 341 hadi 352 kuna mtawala mmoja wa dini ambaye alionekana kama ni Evêque Innocent Premier, tafadhali ni Gilles Premier. Mwingine ambaye anaitwa Innocent Premier alitokea 402 hadi 417. Mwingine ambaye anaitwa Leon Premier na akatokea 440 hadi 451. Na mwingine ambaye alikuwa anaitwa Symmachus na alitokea 498 hadi 524. Wale wote walijifanya kuwa ni mapapa wa Roma na watakuwa mahakimu, les juges, tena à la place de Dieu, yaani watakuwa ni mahakimu kwa nafasi ya Mungu. Na hii ikawaletea wao kutawala zile pembe zingine zote, wale wafalme wote. Utawala wa kipapa ukawatawala si kama mwanadamu bali kama Mungu. Lakini matatizo yakatokea. Matatizo yakafanya nini? Yakatokea. Ngoja nikusomee kitabu kinachoitwa lakini naona kwamba muda wangu wa kusoma sana utakuwa hauko kwa sababu kwenye redio ni muda ho. Acha tu nikuambie, utasoma ukurasa wa 219 na ukurasa wa 220 ya kitabu cha Qui dominera le monde. Utakuta ya kwamba watu hawa ambao wanaitwa wa Ostrogoth walikataa, wao na Waherilo wakakataa, hawawezi kutawaliwa na huo utawala wa kimabavu, utawala wa kidini tena ambao unakuja kuingiza utawala wa Kirumi tena katikati yao bila wao kutaka. Pale pale mwaka wa 493 wakawatosha, wakawaondoa na kitabu kinasema kuwaaneantir, yaani kuwafanya bure, hawakuwa tena na uwezo wowote. Wa pili nao ambao nao walijionyesha ya kwamba nao hawataki utawala wa kipapa, hawataki kutawaliwa na utawala wa kipapa. Mwaka wa 533 baada ya Kristo, le 15 Desembre 533, Wavandale nao wakawavunja na kuwamaliza. Na pale pale ilipokuwa mwaka wa 553 na 554 Waostrogoti nao wakawamaliza na wakawatosha katika listi ya wakaaji ulimwenguni. Yaani elewa ya kwamba nitakurudia tena kwayo kesho kwa kukumbusha kidogo, ili upate kukumbuka ya kwamba yale mapembe tatu yaliyoangushwa na utawala wa kipapa, yale mapembe tatu yaliyoangushwa na pembe ndogo, yaani zile falme tatu zilizoangushwa na ufalme wa kipapa ni Herule, Vandale, Ostrogoth. Zile zingine saba zikabaki. Huyu sasa akabaki wa mnane. Tutakapojifunza katika Danieli sura ya 8, utaona tena mambo haya Mungu aliyarudishia Danieli kwa mara ya pili kwa namna nyingine, ili apate kujua ya kwamba neno la Mungu linasimama imara. Kwa sababu muda wetu ndipo pale ambapo unaishia, nitapenda sasa tupate kusimamia hapo, ili kesho tutaangalia kazi alizozitenda huyo pembe ndogo, kazi ambazo huyo pembe ndogo alizozitenda, yaani kazi ambazo utawala huu wa kidini tena kiserikali, utawala wa Kirumi, utawala wa kipapa Utakazozitenda. Mungu akujalie na akubariki. Unajua ya kwamba tuko katika safari na kwenye tunafikia katika safari ni pale tunasimamia ili tena tulale na kesho tunaendelesha na safari yetu. Mungu akujalie, akubariki, uendelee kuzingatia haya. Tuko kwenye mambo makubwa, na hii tayari uone ya kwamba ni vita kubwa ambayo tunakuwa ndani yake, kati ya ukweli na uongo. Utawala wa Kirumi ndio utawala ambao umeleta matatizo kiasi kwamba Mungu akaita baraza ya mbinguni. Utaona ya kwamba sababu ya yale ambayo huu utawala utatenda, Mungu ataita baraza ya mbinguni na hukumu inawekwa. Ninakusihi Mungu akupatie tena nafasi, tuonane tena kesho katika safari yetu, katika somo la 16 ambalo litakuwa linatuonyesha kazi alizozitenda pembe ndogo. Leo tumejifunza zile pembe 10, yaani hizo pembe 10 za huyo mnyama wa 4 katika Danieli sura ya 7. Tumeona ya kwamba zile pembe 10 ni wafalme 10 ambao wametokea kwa kuangusha utawala wa Kirumi na wao wakatawala, na hiyo baadaye wale ndio wamejenga umoja wa Ulaya. Yaani zile pembe 7 ambazo zilibaki imara zilikubali kuongozwa na upapa, na hizo ndizo zinajenga mpaka leo umoja wa Ulaya, na zinakuwa ni grande puissance mpaka leo. Union Européenne ni kwao. Mungu akujalie na akubariki. Tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umeturuhusu tena tufike katika kipindi hiki. Kuwa pamoja nasi tena kwa kipindi kijacho. Muda wetu tutakuwa tunauweka mikononi mwako, kwa sababu bila wewe hatutaweza safari hii. Kubali kwamba msikilizaji siku zote awe anachukua hatua moja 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 kusudi afikie hatua ya kufanya uamuzi wa kufika vizuri katika safari anapotokea kwenye kisanga cha Patmo baada ya kumaliza safari ya duniani ili apate kuanza safari ya mbinguni. Najua ya kwamba utakuwa pamoja nasi hadi mwisho tunapoomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Usisahau ya kwamba ulikuwa naye mchungaji msaada wa Merimeri Decor toka kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, kwenye redio yako hii unayoipenda inayoendelea kukupatia matumaini katika safari yako. Mungu akubariki na akujalie, tukutane tena kesho.